Wewe ni kabila gani?
Mimi ni baba Mmasai,
Baba Mmasai,
mama Mbena.
mama Mbena. Okay.
Ila nimekulia sana, nimekaa Mbeya na Iringa.
Mbeya na Iringa. Kwa hiyo umeishi tabia za Masaini, umeishi tabia za wapi?
Sasa tabia sijui za Mbeya, sijui za Iringa. Maana nimesoma miaka kama 4 Njombe, nikatoka pale nikasoma Mbeya mpaka sekondari nikamaliza Mbeya.
Ukasoma Mbeya.
Baada ya hapo ndo tukaja kwenye huu mji wa kutafuta.
Na mji wa utafutaji. Kwa hiyo mzee wako alitoka Umasaini huko akafata akaja kuoa Mbeya, si ndio maana yake?
Babu yangu mzaa mama alikuwa ni mtumishi wa serikali. Sasa wale walikuwa na hamahama
Na watumishi wana tabia za kusafirishwa safirishwa, nenda kafanye kazi huku, kafanye huku.
kwa wakakutana huko, walikutana huko wapi Bukoba huko.
Ah, Bukoba. Okay.
Wakabebana huko, ndo maisha yakaenda hivyo.
Kwa hiyo mila ya Kimasai huijui.
Sina nachokijua. Japokuwa sasa saizi na wenyewe wamekuwa kama ni Wagogo kwa sababu babu yangu mzaa baba alikuwa ni mfugaji maarufu sana hapo alikuwa.
Umasaini na Ugogoni wanakutana vipi? Maana hao watu wana tabia za kufuga wote.
Yule babu yangu kwanza alikuwa mganga wa kienyeji. Kwa alitoka huko, alikotoka huko Umasaini akaja eneo moja. So miaka ya nyuma maeneo yalikuwa ni ya wazi tu, mtu anaweza akafika kama hapa akatengeneza ikawa sehemu yake. Kwa hiyo yule babu yangu alifika hiyo sehemu moja inaitwa Ogoro, kama unaisikia sikia. Alipofika pale akatengeneza nyumba yake pale, akawa anatibia watu. Sasa na miaka ya nyuma wanasema watu walikuwa wanatembea kwa miguu safari ndefu. Kwa watu ikawa kama ndio kituo cha kupumzika pale. Kwa walikuwa wanafika pale wanapumzika, wakipumzika wanaendelea na safari zao. Kwa hiyo anawatibia wenye kuumwa, wanatibiwa sababu miaka ya nyuma hakuna hospitali.
Okay.
Hospitali ziko yani labda za huku mjini, yani mikoani tu, mikoa nayo maarufu maarufu ndio ilikuwa labda ina hospitali sijui kwa kipindi hicho. Kwa hiyo wengi walikuwa wanatumia miti shamba.
Okay.
Kwa hiyo wakifika pale wana wengine wagonjwa wanawatibia.
Na wewe hadi leo una wake wangapi?
Mimi na mke mmoja
Ni Mgogo, Masai,
huyu Mkuria.
Mkuria. Kwa nini Mkuria asiwe Masai asiwe Mgogo?
Sasa mazingira niliyokulia, mimi nimekulia upande mmoja wa mama. Sababu hata baba yangu mwenyewe nimekuja kumjua nikiwa na umri wa miaka kama 19 hivi.
19.
Nimekuja kumjua baba.
Okay.
Huku nimekuwa kwa mama na nini.
Kwa hiyo ni malezi mengi umechukulia kwa mama.
Nimechukua kwa mama.
Kitu gani unakiona mwilini kwako kimebadilika?
Kwanza moja, nimeona nilikuwa na shida ya damu. Damu imekuwa kidogo, sasa imekuwa standard.
Standard unamaanisha nini?
Yaani imekuwa, yani ilikuwa mara kwanza inanisumbua, inakuwa up and down. Inapanda na kushuka, najisikia vibaya. Lakini sasa hivi toka nimeanza kutumia hizi dawa najisikia vizuri sana.
Jisikia vizuri.
Alafu nilikuwa sana shida ya vidonda vya tumbo. Natumia na dawa zile za hospitali za vidonda vya tumbo, lakini naona tumbo halijanisumbua wala nini, wala kusema damu imeshuka imeisha. Natumia majani ya kuongeza damu na vidonge, na hii dawa nilikuwa natumia na najisikia vizuri. Afya yenyewe imebadilika sasa.
Afya imebadilika unamaanisha nini?
Hapo mwanzo nilipungua,
Ulipungua?
nilipungua.
Ulipungua kilo ngapi?
Nilikuwa na kilo 87 ikaja mpaka 79.
79. Kwa sababu ya mawazo, kwa sababu ya nini?
Naona mawazo yani yalikuwa mengi.
Mawazo. Mawazo ya nini?
Sasa unajua baada ya kuja kugundua tena naona da, hii hali imeshakuwa tata hii.
Ah, baada ya kupata taarifa una hii shida, sio?
Na hiyo shida kwa sababu nimepitia changamoto nyingi hapo katikati. Hata ajali, baada ya ajali kaa kesi nini, nimemaliza, nimekuja nikaanguka mwenyewe nikapoteza fahamu.
Changamoto za
Afya iko vizuri, nikaanza kuumwa sana. Nimetibiwa hospitali moja hivi, nikapata nafuu pale, nikaendelea na maisha yangu, nikaumwa tena, ile hali ikajirudia.
Kujirudia ndio baadaye tena ndio hapo nikaongezewa damu. Nimekuja kuja ni cheki. Cheki tena kutana hili tatizo ninalo.
Na kwa hiyo kama mapigo matatu au manne kwa mfululizo. Okay.
Hiyo ndio hivyo sasa, lakini niliwaza ila nilivyo napata yaani muda huo unajua nilikuwa naangalia YouTube na kuona bwana dokta fulani fulani nafuatilia, lakini sio ile kutilia mkazo. Unajua kitu kama akikuhusu hauwezi kutilia mkazo sana.
Mpaka kikuhusu.
Ile siku baada ya kuona da, nikasema hapana, ngoja niingie YouTube. Mimi siendi hospitali wala wapi. Kwa sababu nilipopima ilikuwa ni duka la madawa tu. Tena nimepima kwa kujiamini. Kwa sababu wakati nimepata changamoto zile za kuumwaumwa zile nilipima na lakini ilikuwa vipimo vilitoka vizuri. Unaona, tukaja tukua na mtoto mdogo tumepima na mama watoto wote tuko salama. Sasa mimi nikashangaa hii hali imenikuta wapi Mungu wangu. Lakini ngoja kwa sababu imeshanikuta na huyu dokta mimi naona nilivyokuwa namfuatilia naona ana improve, watu wana improve hivi na hivi. Ngoja niangalie, sijaona long. Nilikuwa naona mambo ambayo yamenyoka, nikaangalia. Yaani kitu ambacho nilikuwa nimezingatia ni kupata namba. Maelezo mimi nilikuwa sizingatii, nilikuwa nasubiri sehemu yenye kutaja namba. Kipindi imetajwa ile namba, basi nilipochukua ile namba yangu namba, basi shida yangu ya kusikiliza ikaisha. Bahati nzuri nikakupigia ukapokea. Nikakueleza, ukaniambia usiongee maneno mengi, uko wapi? Nikakueleza nilipo, nikamwambia basi nitakuja mimi mwenyewe Dar es Salaam. Akasema basi sawa, hamna shida. Kama utakuja kweli. Nikaenda nikarudi, ndio kuja hapa nikaanza tiba. Sema zile tiba za mwanzo na mimi si unaona na wenge lile, najua akili inakuwa kana lose control kidogo. Utaona na changamoto. Bwana, hizi dawa utaweza kuzielewa, nenda kasome, tumia. Nikasoma, nikaanza kutumia, ikawa nimetumia tofauti. Nikaja ukanielekeza tena. Niliponielekeza ukanielekeza namna ya kunywa maji. Ikawa changamoto kwenye kunywa maji, mimi nikawa nakunywa saa 12 asubuhi na saa 12 jioni, basi kwa siku lita 2. Muda mwingine wote hata ni bado na kiu sinywi maji. Nikaacha hapo, nilipokuja huko nikakuelezea, ukasema hapana, unakosea. Ikabidi nibadilishe mfumo sasa. Nimeelewa, hapo nimeendelea kufanya matibabu. Nimemaliza ile dozi ya kwanza. Kaja ile dozi ya pili. Tumekuja ukanibadilishia dozi juzi ile nilipokuja ukaniambia hapana, kama imekuwa hivi chukua hii. Sasa misunderstanding imetendeka, mimi sikuweka kwenye friji. Nikatumia ile leo changanya awamu ya kwanza. Lakini maendeleo yake nimeona nguvu zipo. Hata mtu akinichokoza hapa naweza nikarusha nguvu. Ndio maana hata mimi mwenyewe kwenye moyo wangu tu na kukumbuka nasema ngoja nione daktari wangu. Mimi sina kiwango kikubwa cha kusema hata fedha unaosema nikuombee upate fedha. Fedha unaweza ukawa nayo lakini isiwe kitu, kwa sababu tunaona kuna matajiri wakubwa mabilionea wana hela ni nyingi, lakini wanajiuliza wanafanyia nini hizi pesa kwa wakati mmoja. Unaona? Bado unakosa majibu. Lakini mtu akikuombea, vitabu vya dini vinaposema kwamba hata ukienda huko unapata baraka. Unaona, unaenda salama. Kama ulikuwa na makosa yako kama binadamu, pia kupitia mtu fulani unaweza ukasamehewa makosa yako. Kwa hiyo ndio hivyo. Na mimi muda mwingine nikiwa nime na stress zangu nafungua kipindi, kwa sababu saa hizi nimekuwa mdau pale, yani kila kikiingia kitu kipya lazima waniletee.
Kwenye nini YouTube.
YouTube lazima Niangalie, nafuatilia kila siku, naona yes, najipa hope, najipiga kifua mbele, naona one day yes. Mimi hata kama itatokea nimekuwa fresh, lakini mimi nimependa ile tea ile asubuhi ile naipenda sana. Nitaendelea kutumia na ile ya saa 9 ile ya saa 3 asubuhi, saa 9 na saa 3 usiku. Mimi naona itakuwa kama vinywaji vyangu, sababu kama pombe hunywi, soda zenyewe itakuwa saini ya adimu. Bora niwe natumia hata ile nakuja nachukua hapa, hata kama nitakuwa sina ile hata nusu nusu na kuwa nayo nyumbani.
Okay.
Kwa sababu hata magonjwa mengine nayo yanakizamani ndio kupima uta typhoid, UTI, sijui malaria uko nayo. Lakini saa hizi ningefanya check up naona hivi vitu havipo. Lakini mwanzo vilikuwa vinasumbua.
Okay, sawa. Haya, sasa nisikilize na mimi.
Ndio.
Nenda kanunue hizi pilipili manga hizi. Sawa.
Ndio.
Unahesabu punje 7 kila siku asubuhi.
Ndio.
Nimepata negative, lakini negative sikuifurahia.
Ndio.
Kwa hiyo wewe una meza asubuhi au unaweka kwenye glass vizuri kama inalala.
Nzuri kama inalala.
Inalala. Wewe hapa ukija na gari yako unalala hoteli, unalala au na mke mwingine hapa?
Niko kwa mdogo wangu hapa.
Au kwa mdogo wako? Au kuna nafasi unaweza.
Ndio hata zile nilikuwa napikia hapo hapo. Sasa hata utamuogopa mpaka lini?
Lakini zile hazikuandikwa zote ni HIV.
Ndio nachokipendea, hazijaandikwa zenyewe zimeainishwa kwamba magonjwa haya na haya na haya na haya, sukari ni. Sasa kama na sukari.
Okay.
Unaona.
Basi hiyo nafikiri ni punje. Ni punje zile unahesabu punje 7.
Ndio.
Unaweka kwenye maji. Inalala mpaka asubuhi saa 12 kabla hujala kitu chochote unakunywa.
Nakunywa ile maji.
Na zile punje. Glasi tu, glasi ya kawaida unakunywa. Fanya siku 14. Tutapata negative nzuri sana. Lakini jitahidi sana. Sasa na nyinyi madereva sidhani kama inawezekana.
Sure.
Ungekuwa unapata carrot juice glasi 2.
Juice ya karoti. Inawezekana ama karoti tunanunua mingine tunakuta unanunua hata kiloba kizima na kana nyumbani.
Sasa kutengeneza juice, wewe ukitoka hapo unapaki gari wapi?
Mimi kutengeneza, unaona kama pale nilikuwa na shida hii ya damu. Nilikuwa na kuna ile wanaita viazi sijui vile vialishi. Na simama na paki, naenda sokoni, natafuta nikivipata, namtafuta mtu, namlipa pesa, naambia nisagie juice. Ananisagia, najaza kwenye machupa yangu. Nikijaza mimi huyo safari. Nikifika boda hivyo hivyo.
Basi.
Bwana labda viko si upande wa Kenya wapi, naenda. Kwa sababu pesa si kitu kwenye uhai. Unaenda ukipata bwana una blender, sina. Hapa nitapata wapi blender wa watu wanaosagasaga juisi sehemu fulani? Bwana mimi na viazi vyangu hivi nataka nisagie juisi. Una shilingi ngapi? Bwana 2000, ashike 3000 nisagie kwa ufasaha. Anakusagia, hamna tatizo.
Na mkushusha mzigo kwa sababu ya mvua au sababu ya nini?
Huu mzigo tuliobeba, boss, tumebeba madhahabu. Sasa yani inaangaliwa vibaya mno. Yaani ni mpaka time labda mpaka huyu mzungu mwenyewe aje mwenye mzigo wake.
Okay.
Unaona, kwa hiyo mimi mwenyewe nimetembea kwa ulinzi mkali.
Lazima maanake bila hivyo.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo Mungu akipenda ukishuka, ukishashusha rudi zako.
Hapa nikishashusha napakia tena. Hapa ndo nimepata kibarua.
Kibarua kipya.
Si nilikuwa sina kazi, matatizo yaliniandama mzee wangu. Changamoto zimepitia nyingi sana hapa dokta, hapa katikati.
Basi hamna neno bwana. Mimi nafikiri fuata huo ushauri wangu.
Sasa juisi ya karoti na kunywaje?
Inategemea, mimi ningefurahi kama ungepata glasi 3 Kwa siku.
Kwa siku.
Glasi 3 kwa siku ukazigawanya kila baada ya masaa 5. Unapata glasi moja. Kila baada ya masaa 5 unapata glasi moja.
Hapo unaweza.
Kama hilo inawezekana na hii mbegu ukanywa, sidhani kama utakuwa positive.
Hii pilipili manga.
Pilipili manga.
Niziandike kichwani, sahau nitakutafuta, nitakupigia. Uzuri wake simu
Nafikiri tu hapo sokoni ukinunua ni shilingi 2000, 3000. Unaziweka, ukifika unakumbuka tu usiku na hesabu punje 7.
Naweka punje Sawa.
Unaziweka kwenye maji.
Na ile dawa ile ya kuchanganya na asali sipo.
Na ile paka nitengeneze ile dawa ghali sana. Ile tunapeana kwa sababu hiyo ya kujuana juana.
Tengenezee nyingine dokta, mimi nitajipambana.
Sasa nitatengeneza bila hela.
Sitakuja kulipa. Wewe ukiniambia tayari mtoto wangu mimi nakuja na hela yangu nachukua hata lita 1 au lita 1 na mimi napenda unipe lita 1.5 ni daloti kwenye asali lita 4.
Lita 1.5 lita 1.5.
Niandae shilingi ngapi?
No, mtihani huo. Hebu acha nifikirie, nitakwambia uandae shilingi ngapi. Wewe unaondoka, si bado upo lakini hapa.
Hizi siku kadhaa bado nipo.
Nafikiria kwa nategemea kesho nikiingia kiwandani naweza nikatengeneza, maana sitakagi kukaa nayo kwa sababu ya
Inaharibika. Si unaona ile ya kwangu iliharibika. Kwa mfano ingekuwa ile ni siku ningepata maelekezo kwa kwenye friji. Ningekuwa nayo hapa, ningekuwa napiga. Sasa nipa lita 5.
Mpaka nikajilaumu kwa sababu hata ningeweka hata lita 2 kwenye lita 4. Kuliko yani roho imeniuma. Yaani namwaga lakini na sasa dokta bora angeniambia hata ninywe hivi hivi, lakini sasa kashasema hii itakuwa imeharibika. Nikaa namwaga. Da, watu wananishangaa na nasikitika. Asante.
Haya bwana, mimi nafikiri nimesogeza kipimo mpaka dakika 15.
Ndio.
Wewe utanipigia, mimi nafikiri kesho. Unajua siku hizi nashangaa umeme hawajatukatia hizi siku mbili, inaweza
Leo walikata sijui nyumbani huko. Leo toka asubuhi kulikuwa hakuna umeme. Umerudi saa hizi jioni.
na mvua leo ilikuwa kubwa, lakini kesho natarajia kuingia kiwandani,
Ah, ndio.
naweza nikakusaidia nikatengeneza hata kwa 200,000 ile chupa moja, lakini umeme ukiwepo, kwa sababu umeme ukiwepo huwa napenda kuingia kiwandani Jumatatu. Kama umeme hautokuwepo itakuwa ngumu, itakuwa ngumu. Lakini nashangaa leo hapa umeme hatujaona umekatika mpaka sasa hivi tunao. Kwa hiyo niombe Mungu tuna wakubwa wasikati umeme.
Sawa sawa. Haya wakubwa zetu hawa nao sisi umeme wetu sijui una shida gani?
Kama
Nchi zingine tunazoenda huko umeme 24 hours, hata tu vibanda tu ajabu tuna umeme. Lakini hapa kwetu hapa nchi kubwa mambo ovyo.
Haya bwana, mimi nikuache.
Haya,
Kwa hiyo nipigie kesho kama umeme utakuwepo, nitaingia kiwandani, naweza nikakusaidia nikakutengenezea.
nitakupigia mida gani?
Kwa kweli huwa naingiaga asubuhi ya saa 12, saa 1, nimechelewa saa 1, lakini kesho nitaingia mapema, nitaingia mapema, lakini umeme ukiwepo, yani umeme ukiwepo.
Mama mzazi yuko hai?
Kwa nini?
Wewe mama mzazi yuko hai?
Si nauliza kwa nini?
Ah, sasa unipe jibu na mimi nikupe ndio uniulize kwa nini?
Kwa nini umeniuliza?
Na maana yangu
Sasa unajua mimi jinsi akili yangu ilivyo, mtu akiniuliza mpaka nijue kaniuliza kwa sababu gani.
mimi nataka hivi, Mungu akinijalia uzima na uhai, nikitoka nataka niwanunulie vitenge mama yako na mama yangu ambao vinafanana, nitakuletea utampelekea mama nyumbani.
Nataka kuoa dada yenu wa Kimasai lakini mjeuri kweli. Kwa hiyo labda unipe kitenge nimpelekee. Mimi mamangu alikufa bado mdogo sana. Alikufa, ndio yule pale picha yake yule pale alikufa.
Pole.
Sio mdogo sana, sijitambui, lakini ndio naanza kufanya research yangu. Research yangu ya kwanza nilifanyia Omani. Sasa siku natoka Omani, nafika Tanzania napigiwa simu, bwana, Mungu kafanya yake huko. Kwa hiyo ikawa kwangu changamoto.
Pole sana. Pole.
Ndio maana kwenye 4A9 nimeweka A pale.
Nilisikiliza sema na mimi nimesahau tu.
Sio ndo nimeweka A kwa kumkumbuka Asha ndio mtoto wangu, huyo ndio nimerisi, hata nikifa yeye ndio atarisi fani yangu.
Nilisikiliza siku moja ukasema kuna mtoto anaitwa Asha. Ukaniambia
Napenda arisi hataki, yeye anasomea biashara.
muombe muombe, endelee kumuomba.
Namuomba awe rubani, namuomba hii moja afanye, ndio naambia bwana, hii ndio inakusomesha.
Mwambie hii moja ni moja ya biashara pia. Kweli kabisa.
Lakini akili yake yote iko kwenye business, pia anasomea biashara.
Kweli.
Kwa hiyo tuna
Maana wenzetu kama wazungu hao wenyewe wanalisishana tu kwenye zile fani zao.
Alafu namuamini sana sana, lakini kitu kimoja kilifanya nimuamini, siku moja mimi sijuagi mambo ya birthday. Sasa naenda kutembelea shule, kaniandalia 5,000, ananiambia baba, leo birthday yako, akanipa 5,000. Sema he, hivi kumbe na wewe unanikumbuka? Basi nikaona huyu kumbe ananifaa.
Kweli kabisa.
Basi nashukuru bwana, zawadi yote mkaa nashukuru nilipata. Na hii mvua unanisaidia mkaa, hamna neno.
Sio mbaya. Sasa mimi kuwa na wasiwasi nasema ukuta dokta atumia mambo ya sisi wa
Mtanzania asitumii mkaa kweli?
kwa sababu wanavyotusumbua njiani, unazania watu wote huku mjini unapiga hesabu sasa huku mjini watu hawatumii mkaa. Kwa sababu unalinunua ile gunia labda 20,000 au 20,000, wanataka ushuru 15,000 ulipe.
Changamoto ya nchi yetu bwana, changamoto sana.
Unaona? Ambao ushuru ni mkubwa, yani unafanana na bei ya gunia la mkaa. Afu ni mwananchi wako. Sawa kweli unasema unakomesha Asikate miti ovyo. Sasa gesi ambazo tumesambaziwa ziko wapi kwamba hatununui? Bei yenyewe ya gesi iko juu, wanaoweza ni watu wachache, 25,000 mtungi.
Wachache.
Kwenda kununua wenyewe 50,000 kama huna, kubadilisha 25. Ingekuwa kama wengine huko, kama huko kuna sehemu moja tulienda huko, wao wamechimba gesi kwenye ziwa, wanasambaza mtaani. Ile wanafunga ile kidogo inakuwa na bei nafuu.
Wanatumia kama mita hivi.
Kama mita hivi.
Unasoma matumizi mangapi umetumia kwa mwezi.
Umetumia kwa mwezi. Au kama unataka kununua ya 500 unanunua ya 500. Unaona ndio kule jinsi ilivyo. Lakini sasa hapa kwetu bado tukiangalia labda ni nchi kubwa, sijui labda tuwe na shida, lakini ni vitu vyote vinawezekana kwa sababu